Kwa kawaida ili uishi moyo wako mwilini unahitajika udunde. Lakini vipi ikiwa nitakuambia kuwa unaweza kuishi bila moyo wako kufanya kazi katika namna yake ya asili? Najua unaweza usiamini maneno yangu, lakini leo nitakueleza kuhusu mwanamke pekee kuripotiwa nchini Uingereza kuishi na moyo bandia ndani ya begi kwa zaidi ya miaka 3 bila moyo ndani ya mwili wake, na ni mtu wa pili kwa Uingereza nzima kuishi kwa namna hiyo ya kipekee. Namzungumzia Selwa Hussain mwenye miaka 39, mwanamke asiye na moyo na ni mwanamke pekee anayetembea na uhai wake ndani ya begi. Selwa alipata tatizo la moyo mwaka 2017 ambapo baada ya kuhangaika na matibabu moyo wake ulishindwa kabisa kufanya kazi, hivyo ilibidi afanyiwe upasuaji na kufungwa kifaa maalum kinachofahamika kama moyo wa bandia, yani artificial heart. Begi hilo linakadiriwa kuwa na uzito wa kilogramu 6.8. Ndani yake kuna kifaa hicho maalum ambacho kina betri mbili chenye uwezo wa kuongoza mfumo wa umeme kuelekea kifuani ili kusukuma damu mwilini. Betri hizo zinasaidia kifaa hicho kufanya kazi kama ya moyo kwa kupata umeme na kusukuma hewa kwenda kwenye kifua kupitia mirija iliyofungwa kuelekea kifuani, ambapo napo kumefungwa chemba inayopeleka hewa inayosaidia kusukuma damu. Kulingana na taarifa za gazeti moja nchini Uingereza, Selwa ndiye mtu pekee huko Uingereza anaishi kwa namna hii, na mara zote amekuwa akijaribu kuishi maisha ya kawaida, lakini pia ana changamoto. Selwa anasema changamoto kubwa ni kuwa pindi betri linapoisha chaji, anahitajika kubadilisha betri ndani ya sekunde 90 tu, ambazo humfanya kuwa makini zaidi wakati wote kufuatilia mwenendo wa kifaa hicho. Wakati wote hulibeba begi hilo kila aendapo, na ni lazima kilo 6 zimhusu mgongoni kwa ajili ya kumnusuru maisha yake, huku kifuani akiwa amefungwa pampu yenye chemba zilizounganishwa na mirija miwili ambayo inaendeshwa na mota ya umeme. Mume wa Selwa anasema wakati wote huishi kwa wasiwasi ya kwamba muda wowote betri inaweza kuacha kufanya kazi ghafla kutokana na uchache wa muda unaotakiwa kubadilisha betri jingine, lakini bado Selwa anaishi kwa furaha na tabasamu. Ngoja nikuambie kitu ambacho pengine haukuwahi kufahamu. Moyo huo wa bandia unatajwa kuwa na thamani ya pauni 86,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 282,671,000. Ulifungwa kwa kufanyiwa operesheni iliyochukua masaa 6. Operesheni hiyo iliyofanywa na daktari wa masuala ya upasuaji Diana Gardsize chini ya usaidizi wa bingwa wa upasuaji na upandikizaji kutoka Harefield, London, Andrew Simon. Harefield ndio kituo pekee cha Uingereza kinachotumia kifaa hicho. Mara baada ya kufanya operesheni, Selwa aliwahi kusema kituo hicho kimemsaidia sana baada ya kupata suluhisho ambalo lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu. Selwa, mama mwenye watoto mvulana wa umri wa miaka 5 na msichana wa miezi 18, alisema alikuwa mgonjwa sana kabla na baada ya upasuaji na ilichukua muda mrefu kupata afya ya kutosha kurudi nyumbani. Wataalamu ambao walichunguza moyo wa Selwa walihitimisha kwa kusema ya kuwa alikuwa na tatizo lililoitwa cardiomyopathy, ambayo katika hali ya nadra sana inaweza kusababishwa na ujauzito. Wakati Selwa alipoanza kulalamika kuanza kwa maumivu ya kifua, waganga walidhani kimakosa alikuwa anaugua ugonjwa wa mmeng'enyo wa chakula, lakini kumbe ilikuwa ni tatizo katika moyo wake. Mimi ninaitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV pamoja na mitandao yake ya kijamii. Kwenye mtandao wa Instagram tunapatikana kama mwanahalisi_digital, lakini upande wa Twitter tunapatikana kwa jina la Mwanahalisi Digital. Vile vile tunapatikana katika mtandao wa Facebook kwa jina la Mwanahalisi. Usisahau kusoma habari zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea katika mtandao wetu wa www.mwanahalisionline.com. Lakini kama bado haujapata nafasi ya kusubscribe channel hii ya YouTube, basi chukua nafasi hii kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.